Vurugu, fujo, mauaji, dhulma na mambo yamekuja duniani, mengine ni mazuri, mengine ni mabaya. Kwa hivyo Waislamu katika ujio wa hayo ambayo yanakuja katika karne hizi, Waislamu lazima waangalie lililo zuri walichukue, lililobaya waliache, kwa sababu Mtume alisema khairul quruni qarni, bora ya karne ni hii ya kwangu, thumma alladhina yalunahum, kisha itakayofuata, thumma alladhina yalunahum, kisha nyingine itakayokuja. Nje ya hapo, baada ya hizo ni vurugu katika ulimwengu. Yatakuja mambo hamjayasikia nyinyi, hamjayasikia, hamjayaona, hamjayategemea. Mambo kama haya yanaweza kuja kutokea duniani, mtayaona. Mtume anaulizwa alama za kiyama ni nini? Pamoja na hayo yatakayokuja ambayo hayakuwepo, mazuri na mabaya, na nyinyi mchukue mazuri, mabaya muyayache. Sio kila kinachoingia ulimwenguni ni kizuri, kuna vingine vinaingia havifai. Jibril anamuuliza alama za kiyama, basi niambie. Mtume akamwambia antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-ulata ar-raa riaa ash-shati yatatawaluna fil bunyani. Anamwambia katika alama zake watu watazaa watoto, kisha wale watoto katika majumba wao ndio watakuwa mababa na ndio watakuwa mamama. Huo ndio ulimwengu utakaokuja. Huo ndio ulimwengu utakaokuja baada ya zile karne bora za Bwana Mtume Muhammad. Mtume anaulizwa na Jibril dalili za mwisho wa ulimwengu. Anamwambia Jibril, Mtume anamwambia Jibril, antara, utaona wakati huo, antalida al-amatu, mwanamke atazaa mtoto, lakini mtoto huyo atakuwa rabbataha. Huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa rabbataha, ndiye bwana wa nyumba. Mtoto ndio atakuwa bwana wa nyumba. Na wewe baba na mama, nyinyi mtakuwa watoto kwa mtoto wenu. Huu ndio ulimwengu Mtume alisema utakaokuja, na ndio ulimwengu tunaokwenda nao. Mtoto akikwambia sitaki hili, na wewe baba na mama mkubali kwamba hatutaki, tumeridhika mwanangu, basi basi usije ukakasirika mwanangu. Ulimwengu ule wazee walikuwa wanakwambia mtoto wangu utaoa kwa mzee fulani, unasema sawa baba, nimekubali, unaozeshwa. Na yule mtoto binti anaambiwa na baba yake utaolewa na mtoto wa fulani. Sisi wazee tunajuana, nyumba ile ni nzuri na hii ni nzuri. Na yule binti anasema baba, kama wewe umeona ile nyumba ni nzuri sawa, kamtafutie mtoto wako leo, mwambie ile nyumba nzuri. Yeye ndo atakutafutia nyumba nzuri akuletee, basi iwe nzuri iwe mbaya, anakwambia baba, hii ndio nyumba nzuri na huyu ndio mwanamke niliyempenda. Unataka namuoa, hutaki namuoa. Wewe utasema basi baba, unamwita baba, basi baba, kama umekubali sasa mimi nitasema nini? Si mwenyewe umempenda baba. Antalida al-amatu rabbataha, utafika ulimwengu huu watoto watakaozaliwa wao ndio watakuwa mabwana katika nyumba. Ndugu zangu, katika kuieleza hali ya karne hizi tulizo nazo mbele yetu leo, tumeweza kutembelewa na Imam Swedi. Yeye yuko katika ofisi ya Mufti wa Tanzania na ni mratibu wa mambo ya dini Katika ofisi ya Mufti katika nchi hii ya Tanzania. Sina muda wa kupoteza, nikuombe Imam Swedi, Sheikh Swedi, usimame ili uwasalimie Aljumaa ya leo ndugu zako kwa dakika 10 hizi au 15 zilizobaki. Msikiti wa Ghazali Majengo, na wako tayari kukuona, kukufahamu, kukusikiliza. Karibu, fatafadhali.